Saluti, mambo vipi?
Alhamdulillah, safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Uko poa kabisa. Tumetoka Zanzibar tumekuja Dar es Salaam, tuna mchezo mtawalia wa taifa letu la Tanzania, mchezo wa kwanza wa kihistoria. Michuano hii kwa mara ya tatu tunaingia. Ukiwa kama shabiki unajivuniaje kwanza kuiona kwa mara mbili mfululizo?
Kwanza kabla ya kuja kwenye mada yenyewe, kwanza niweze binafsi, wewe binafsi nikupe hongera katika watu ambao huwa napenda ile wanasema jingo ya kufungua, ambao wanaofungua vizuri.
Ndio.
Nilikuwa na kameramani wako kipindi bado hujaja, nikasema waga napendaga sana watu wanaofungua matangazo yao vizuri, hasa watu watatu wanne.
Ndio.
Akanambia wapi? Nikamwambia Hamisi Jeyara.
Asante.
Kuna mtu anaitwa Alhaji Zuberi Mputa, alafu na kuna mwingine dada fulani simfahamu jina, anatoka Sportmax, bila shaka kama Mwanaisha hivi.
Puta. Ndio.
Ya waga hata wakinioji jinsi wanavyofungua yale matangazo anaburudika sana. Kwa hiyo hongera sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Ndio. Leo tuko kwenye jambo la kinchi. Moja katika alama za taifa, ahadi timu ya taifa ni nembo ya taifa. Tunazungumzia uzalendo. Uzalendo definition ni pana sana.
Ndio.
Mzalendo ni nani? Mzalendo ni mtu anaipenda nchi yake na anaisapoti nchi yake kwa hali na mali, kwa hali yoyote inayopitia. Kwa hiyo leo tutakuwa na mechi nzuri sana kule Ivory Coast kwa ajili ya mashindano ya AFCON.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia Taifa Stars jinsi ambavyo sasa hivi inavyocheza, jinsi ambavyo tuseme kikosi kimebadilika asilimia kubwa. Kwa hiyo macho na masikio wote tutaenda kushuhudia. Pia dua zetu, dua zenu, dua zao na dua za kila Mtanzania kwa ajili ya timu yetu. Lakini jitihada huwa haishindi kudra.
Ndio.
Pia na uwezo, Mwenyezi Mungu anasema jisaidie na mimi nitafanya nini? Nitakusaidia. Waarabu wanatumia neno manjada wajada. Kwa hiyo we jinsi ambavyo ukijibidisha na kitu fulani, basi na Mungu atafanya nini?
Ndio.
Atakubariki kwa kitu hicho. Leo tuna mchezo mzuri sana tena. Kwa nini mchezo mzuri?
Ndio.
Ni kweli tunacheza na title contender. Unapozungumzia title contender, ogopa sana mtu anayecheza title contender na underdog. Hiyo haifichiki.
Ndio.
Morocco ni watu ambao wana uzoefu mkubwa kwenye haya mashindano. Ni kwa mfano jana, kwa watu wanaofuatilia AFCON walicheza Tunisia.
Ndio.
Tunisia alipoteza
Ndio.
kwa bao moja dhidi ya Namibia.
Ndio.
Namibia, Tunisia ambaye anaongoza kuchukua kombe la Afrika hii AFCON ni Tunisia, kachukua mara ngapi?
Ndio.
Mara 7.
Ndio.
Na kashiriki katika haya mashindano takriban mara 24. Namibia kashiriki mara 2 tu, ila jana Namibia kamfunga title contender.
Tunisia.
Unaona? Kwa hiyo hata hapa ninarudi kwamba ukicheza title contender alafu na underdog, mechi zinakuwa ngumu sana.
Ndio. Ngumu sana.
Mfano, na kutolea tu mfano wa huku kwetu Simba na Mlandege.
Ndio.
Mfano tu Simba na Mlandege.
Mlandege.
Title contender ni Simba, underdog
Mlandege.
ni Mlandege, lakini unaona jinsi game ilivyokuwa. Kwa hiyo
Hata juzi pia Misri alistaajabishwa na Msumbiji.
ndio maana nakwambia hata mimi imani yangu kubwa ni kwamba tutafanya vizuri sana mechi ya leo. Kutoka na ushindi, yani nina imani kubwa. Kwa sababu gani? Kwanza asilimia kubwa Morocco ametushinda kwanza kila idara, hiyo haipingiki. Yani in term of investment, sijui wachezaji kuwa wanacheza nani nje, wale wameshiriki kombe la dunia, unaona.
Ndio.
Na kwa hiyo mambo mbalimbali wamefanya hivyo. Kwa hiyo niseme tunacheza na mtu mkubwa. Lakini sasa katika haya mashindano yamekuja kama kwenye surprise fulani hivi.
Ndio.
Surprise ya kwanza ni Guinea walikacheza na Cameroon 1-1, watu hawaamini. Hivi kweli? Tukatoka huko. Surprise ya pili, Tunisia Namibia.
Ndio.
Tunisia kafungwa, watu wanashangaa.
South Africa.
Surprise ya tatu, South Africa na Mali hiyo siku nani sana.
Hawakutazama sana.
Binafsi kwangu niliona Mali na msuli mkubwa kwa sababu wachezaji wao, yani wale wachezaji wa Mali ni wachezaji wawili tu ndio wanachezea Afrika, Aliou Dieng na Djigui Diarra, basi wengine wote Salzburg, sijui Tottenham, sijui Brighton nini. Kwa hiyo unakuta tulikuwa tunacheza na yani unakuta wenyewe wana mileage kubwa ya kupata uzoefu, lakini ukija kuangalia South Africa wachezaji 11 kutoka Mamelodi, wengine waku nasa nasa.
Ndio. Hawakuchukua.
Mpaka nilikuwa naangalia jana na wife akasema mbona haya majina kama nayaona, nikamwambia yeye unaona African Football League. Nikajua kwa sababu wife anajua mpira yani.
Mashallah.
Kwa hiyo asema hili jina kama sio, nikamwambia huyu Khuliso Mudau anacheza, huyu kipa William anacheza Mamelodi, Themba Zwane huyu bwana.
Mamelodi.
Kwa hiyo unakuta akawa na wachezaji wengi, kwa hiyo ile ni uzoefu ndio uliomata. Lakini surprise ya nne, Egypt na Mozambiki, title contender Ola 2-2.
Ndio.
Surprise ya tano, Nigeria na bila shaka Nigeria ilicheza na Equatorial Guinea kama sijakosea, sare.
Misri Guinea wakaenda sana.
Yule Osimhen alikosa goli 8. Yani sasa watu wanasema hivi, angekuwa Napoli watu waga wanamlaumu Samatta, kwa nini achezi vizuri timu ya taifa?
Osimhen.
Sasa nikaandika kwenye mtandao wangu, jamani, mmemuona yule anavaa maski wa Nigeria anaitwa Osimhen.
Victor.
Aha. Kwa hiyo kila game huwa ina approach yake na jinsi gani viungo wanakulisha. Alikosa goli nyingi sana ambapo yule goalkeeper wao ndio alitoka, yule goalkeeper wa timu pinzani ya Guinea ndio alitoka man of the match. Kwa hiyo ukiangalia mashindano tangu yanaanza mpaka sasa hivi inaonyesha wale title contender kushinda kwao, yani kushinda kwao inakuwa ni kugumu sana.
Ndio.
Na tangu ligi imeanza, yani tangu haya mashindano hii michuano imeanza, title contender ambayo aliyoshinda dhidi ya timu ambazo wanazopambana nazo ni Senegal na Burkina Faso.
Michuano. Ndio.
Jana alicheza na Mauritania.
Ndio.
Bas, yani ukitoa hivyo ndo matokeo yale yale title contender. Kwa hiyo sasa kupitia tu hivyo unaona hata kwa Taifa Stars leo tunacheza na title contender, ila
Maajabu anaweza akatokea.
kwenye mpira never say never in football matter, lolote linaweza likatokea. Na mimi imani yangu kabisa, imani yangu inaonyesha kabisa hii game ya leo tunafanya vizuri kabisa, nakwambia.
Imani yako inaonyesha mnakwenda kufanya vizuri.
Japo
Nataka tuzungumzie kikosi hasa cha Taifa Stars. Kuna wachezaji wengi ambao wamecheza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini wale ambao wanacheza katika mipaka ya Tanzania wamekuwa na exposure kubwa sana, lakini pia wamekuwa na uwezo mkubwa sana. Tukizungumza wachezaji kama kina Mudathir Yahya, Dickson Job, Kibu Dennis Prosper, tumemwona Aishi Salum Manula amejiunga na kikosi cha Taifa Stars. Pengine ukijumuisha na wachezaji ambao wanacheza nje ya mipaka wakina Simon Msuva, Novatus Dismas, Mbwana Ali Samatta, Himid Mao Mkami, tunakwenda kuonesha surprise ya namna gani. Tumecheza na timu kutoka pale nchini Misri tukapata matokeo ya kufungwa, lakini kila mtu aliona kuna kitu ambacho tunacho.
yes, of course, ndo maana kuna kauli yangu huwa napenda kutumia kwamba unajua sisi tulikuwa tunataka pepo, tunataka pepo ila tunaogopa kufa.
Ndio.
Lakini kwa sasa ndio sasa inatudhihirishia kwamba tunataka pepo na kufa kweli hatuogopi. Kwa sababu gani? Yani katika mpira hamna shortcut kwenye mpira, hakuna hicho ube.
Ukimaanisha nini?
Tukimaanisha hivi kwamba kwenye mpira cha kwanza kuna mambo matatu yanahitajika.
Ndio.
Swala la kwanza talent.
Ndio.
Swala la pili administration, utawala bora, uongozi.
Uongozi.
Alafu swala la tatu ni financial support, maswala ya fedha.
Mchele, mpunga.
Lakini sasa kupitia hivi sasa hivi tayari tunaona haya mambo yote yanaenda yanakadhaniwa, hasa vipaji na pesa. Mama anamwaga mpunga kabisa kabisa yani. Kwa hiyo hapo napo nimpe maua yake.
Ndio.
Tukija vipaji, tuna vipaji vizuri. Kuna mtoto mmoja anaitwa Lada Kijuma cha Sambi alienda, lakini akaonekana bado.
Sambi,
I think next time.
Mchanga.
Aha. Kwa hiyo Tunataka vipaji na pia exposure ile ya kwamba bwana huyu anacheza Ulaya, huyu anacheza sijui wapi, huyu anacheza ile inatuleta sasa katika dunia ya watu wengine, ya kwamba kwa mfano Kongo wana wachezaji unakuta asilimia kubwa wanaita kikosi kutoka nje, asilimia kubwa ambao wana nani wanaocheza tu pale pale ni wachache.
Ndio. Ni wachache.
Kwa hiyo asilimia kubwa tunaenda hivyo, japo kwenye administration hapa kwenye utawala sasa hivi kuna kitu fulani ambacho kimejengeka
Ndio. Ni kitu gani hicho?
ambacho tunasigana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Kwa nini nakwambia tunasigana? Nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari jana, kocha ana kauli yake, team captain ana kauli yake, rais wa TFF ana kauli yake, mashabiki wana kauli yao.
Ndio. Wanakaulia.
Kocha anasema hii AFCON tunacheza kutafuta uzoefu, yaani tumekuja kutafuta uzoefu na sehe.
Ndio. Kujifunza.
Mbwana Ali Samatta ambaye captain anasema huku AFCON tumekuja kuchukua kombe, kupambania kuchukua kombe. Unaona kauli mbili zilizosigana.
Ndio.
Rais
Wallace Karia.
anasema kauli ya kocha ilikuwa ni kwa misimamo yake mwenyewe, kwa hiyo subiri kwanza, kuna weledi ambao hautumii.
Ndio.
Kwa hiyo unaona tu kauli hizi tatu.
Nanyi mashabiki mnasemaje katika hilo?
Sasa nasi mashabiki sasa nasi tumegawanyika sasa. Kuna watu ambao wana imani kama mimi kwamba yawezekana tukafanya vizuri, yes, lakini kuna mwingine anakwambia bado tunacheza na mtu mpinzani mkubwa, tunajifunza.
Kuna chochote kitatokea.
Unaenda vitani unasema unaenda kupigwa.
Ndio.
Hiyo mimi sijai kuiona. Kwa mimi nimepitia jeshini 838 KJ Maramba hiyo.
Ndio. Inshallah. Mashallah, mashallah.
Swala moja ambalo tuliofundishwa kule ni kwamba ukishaambiwa go kapigane,
Hamna kurudi nyuma.
hamna kurudi nyuma wala kushusha silaha. Kwa hiyo sasa mimi huwa ni kama Tomaso mpaka dakika ya mwisho, naamini kwamba hili mpaka hivyo. Lakini ningependa hizi sintofahamu na mambo mengine tukamilishe, tuachane na nani, ili maana hapa tunawatoa, yani tunawatoa wachezaji tena kwenye reli. Kama mashindano ndio yanaanza, alafu tunaanza huyu kauli huyu kauli huyu kauli kauli.
Kuwa na kauli tofauti.
Kwa hiyo itakuwa haileti motivation kubwa. Lakini kikubwa Watanzania ambao wapo Ivory Coast, Watanzania ambao waliopata bahati ya kusafiri kutoka hapa kwenda kule, tunaomba tuisapoti timu yetu kwa hali na mali, kwa sababu nafarijika sasa hivi nikiona timu za wenzetu jinsi ambavyo mashabiki wapo wengi wanasapoti timu yao. Kwa kweli dege la mama, tungeenda mashabiki tukawa wa kutosha, ningefurahi sana kwa sababu mashabiki, yani timu zote zimepeleka washabiki 100 na unakuta kabisa vibe lipo la kutosha, yani vibe mwanzo mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inshallah tutafanya vizuri na imani kabisa game ya leo na imani kabisa kabisa tutapata ushindi.
Ndio. Bana tumalizie hapo. Tu predict kidogo.
Yes.
Ngapi ngapi baada ya dakika 90?
Kwa kupredict naona Stars tunashinda 2-1.
2-1.
Yes, huo ni utabiri tu, na utabiri ni mambo mawili, yawezekana ikawa kweli au isiwe. Ndio maana wanasema utabiri wa hali ya hewa, kesho mvua itanyesha.
Isiwe kweli.
Kwani mvua kwa hiyo utabiri unakuwa hivyo, yawezekana ikatokea au isitokee.
Na kesho jua kali.
Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Waage wa Tanzania kwa saluti mzee.
Jamani wa Tanzania, tunawaambia kabisa AFCON msimu huu yani tunasema mashindano haya, michuano hii, nadhani ni zamu yetu ya kuonyesha kitu fulani. Hivyo tuwapeni sapoti viongozi, tuwapeni sapoti wachezaji, tuipeni sapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupiga mwingi, kwa sababu kwenye michezo inaonekana ipo mstari wa mbele.
Ndio.
Kwa hiyo tuweke imani kubwa na timu yetu ya taifa, Taifa Stars, na imani tutapata ushindi. Asanteni sana.
Nikushukuru sana mzee Saluti.
Basi shukrani sana.